Takwimu za hivi punde za serikali zinaonyesha kuwa Kenya hupoteza hekari 12,000 kila mwaka kutokana na ongezeko la utashi wa kuni na makaa. Kumekuwa na juhudi tofauti za wadau mbalimbali kubadili taswira hiyo. Mmoja wa wadau hao ni Jacinta Karoki. Karoki alikuwa mmoja wa wachomaji wakuu wa makaa kijijini Kithoka katika kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini. Hata hivyo, alibadilika na kuanza kushiriki shughuli za uhifadhi wa wanyamapori na mazingira. Mabadiliko aliyoyafanya yalikuwa na changamoto si haba.
Kazi yangu ya mbeleni ilikuwa ni ya kuvunja kuni, na saa hii wakati tangu nianze hii maneno ya mbegu nimesaidika kiwango kikubwa. Ninashukuru ITF, ninashukuru CFA, ninawashukuru wote kwa jumla. Mimi nakuwa naokota ile threatened species ya hapa misituni yetu, ile miti ambayo ilipotea kisamani.
Lakini hajarudi nyuma na siku hizi anashirikiana na wenyeji kuendeleza shughuli za kilimo katika msitu pamoja na upanzi wa miti. Pia anahamasisha jamii kuhusu uhifadhi wa mazingira.
Wanyama wanarudi kama kawaida, kama nyuki, kuna hizi ndovu, kuna hizi tumbili.
Na mnyama naye inapata pahali ya kukula, na hata sisi tunafaidika sababu tuko na mang'ombe, jirani wako na mang'ombe zao wanalisi kwa msitu. Wengine kama sisi naye wamama tunaenda huko tunavunja kuni.
Napanda miti ya avocado, napanda makandamia, kuko na kahawa, kuko na passion, hiyo yote napanda. Kwa hiyo nikipanda ikikua napata mazao, nikiuza napata pesa.
Msitu wa Imenti umetambuliwa kama turathi ya dunia na shirika la UNESCO. Ni eneo ambalo kunapatikana ndovu na ndege wa aina mbalimbali. Kupitia ushirikiano na mashirika mengine ya misitu, miche asili inayostahimili mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na magonjwa imetambuliwa.
Saa hii tumepanda miti, hata ile hewa tunavuta ni sawa. Unajua miti ndio inatupeanga oxygen ya kutusaidia.
We have been lucky to partner with the International Tree Foundation, where we want to do an ambitious project of around 150 hectares by close of next year. We have already done 50.
Juhudi hizi zinalenga kutambua zaidi miti asili ya Kenya, huku jamii zikielimishwa kuhusu uhifadhi wa miche, hasa ile ambayo hupatikana kwa urahisi kwa ajili ya mipango ya kukuza misitu katika kaunti ya Meru.
Communities are resilient. They have been able to adopt agroforestry, particularly the indigenous food crops and perennial crops. And through these, they are able to mitigate and also overcome the challenges associated with the drought.
And we also do agroforestry for the woodlots so that the communities can ease the pressure on the forest. And then we also take care of their livelihoods through the fruit trees to improve the livelihoods of the communities.
Mradi sasa una miche tofauti ikiwemo ya marejea, mikangazi, moringa, mizaituni ya Afrika na mifuu. Jacinta anatarajia miche hiyo itaongezeka kwa ajili ya kufanikisha ubadilishanaji wa miche na utoaji wa mafunzo.
Toka nitoke shule nimejoin group ya Lwambeka, alafu tumelima, nimewasaidia watoto wangu kuwalipia fee.
I was able to feed my family because then initially there was not enough produce, but because of the portion that we are getting from the forest, we are having a lot to feed the family and also to cater the student in school.
We have had testimonials of young men who've bought bicycles, of mothers who've been able to feed their children from the proceeds, of fathers who've been able to re-roof their houses from what they get from the projects that we work with.
Awali, mipango ya kuhifadhi msitu wa Imenti ilihusisha ununuzi wa miche kwengineko, hali iliyokuwa changamoto kubwa kwa juhudi zilizofanywa.
We were able to focus on hotspots, conservation hotspots, threatened forest ecosystems, but more so to protect the loss of generational memory related to conservation.
Kupitia mradi huu, wanachama wa Rwambeka wa kulinda na kuhifadhi msitu wamejumuishwa katika mradi wa kuokoa eneo ambalo limevamiwa na mti wenye uharibifu mkubwa unaojulikana kama Lantana Camara.
After uprooting the lantana, they plant the trees first. We are doing a program called Tree First Program. Then they later prepare the land and plant their crops, the raw crops, no planting of maize, beans and potatoes. And that's where they are improving their livelihood.
Kufikia sasa, hekari 50 zimeokolewa katika eneo la hekari 5,000 ambazo mmea huo umemea. Msitu wote ni wa hekari 97,000.
Tukapanda 100 hectares. Hiyo nayo imekuwa recovered kabisa. Msitu umejaa na ni msitu tele. Ni kama imesalia tu kitu kama 118 ama zaidi ndizo hectares zile ambazo zimebakia.
Ukuzaji wa miti ya asili pia una umuhimu mkubwa kwa shughuli za tiba mbalimbali na kuhifadhi rutuba. Uhamasishaji uliofanyika na unaoendelea umesaidia wengi kutafuta mbinu mbadala za kujikimu kimaisha badala ya kuharibu msitu.